Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na ucheze. Sasa jioni mapema siku ya leo, Simba Sport Club imefanikiwa kufanya ingizo jipya la mchezaji ambaye atakuja kutumikia nafasi ya kiungo pale Msimbazi Simba Sport Club. Huyu si mwingine ni BABACAR SARR kutoka moja kwa moja kule nchini Senegal. Sasa hili ni ingizo la pili katika timu ya Simba Sport Club baada ya kijana kutoka JKU, sasa ni BABACAR SARR kiungo mkabaji kutoka pale Senegal amefanikiwa kutua au kumwaga wino katika timu ya Simba Sport Club na kuja kutumikia kikosi hicho cha watoto wa Msimbazi Tanzania katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na hata pia kwenye ligi michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa nitakusomea CV yake BABACAR SARR ametokea wapi na amezaliwa wapi, pia moja kwa moja nitakupa taarifa zake zote kabla ya kujiunga Simba Sport Club alipitia wapi na akafika wapi, na pia vivyo nitakuongezea jinsi gani BABACAR SARR amefanikiwa au mafanikio yake kiufupi kabla ya kufika Simba Sport Club. Taarifa zake ni kama ifuatavyo. Amezaliwa mwaka 1997 tarehe 24 ikiwa ni mwezi Juni mpaka hivi sasa na miaka 26. Sehemu aliyozaliwa ni Thiès huko Senegal. Pia vile vile ana urefu wa futi 3 na nchi 83, ana futi 3 na nchi 83. Citizen yake ni Msenegali. Position anayocheza ni central midfield. Anatumia mguu wa kulia. Ajenti wake ni Kamel Lahma. Kabla ya kutokea alikuwa na klabu kabla ya kusajiliwa Simba Sport Club. Alikuwa mchezaji huru baada ya kuachana na timu yake mwaka 2023 Novemba 16. Alikuwa mchezaji huru, alikuwa ana mkataba na timu yote. Sasa nakusogezea taarifa za timu ambazo alizipitia kabla ya kufika Simba Sport Club. Alipita timu inayojulikana kwa jina la Wydad huko nchini Senegal. Mwaka 2015 mpaka 16 alitupikia timu inaitwa AS Pikine. Mwaka 2017 mpaka 2018 alienda timu inayojulikana kwa jina la Mbao PC. 2018 mpaka 19 akarudi tena AS Pikine. 2019 mpaka 2020 alikwenda timu inayojulikana kwa jina la Teungueth FC huko nchini Senegal. Mwaka 2021 mpaka 2022 alienda timu inayojulikana kwa jina la Olympique Beja, na mwaka 2023 mpaka 24 alikuwa US Monastir. Sasa 2023 mpaka 24 mkataba wake alikuwa ukitumikia mpaka 2024, lakini US Monastir walikatisha mkataba wake na kuvunja mkataba naye. Kwa hiyo mwaka 2023 Novemba 16 alikuwa mchezaji huru akiwa ana timu. Sasa hizo ndo taarifa za BABACAR SARR. Kwa namna moja au nyingine ni mchezaji ambao ukiangalia takwimu zake za mauzo au takwimu zake za kimichezo katika swala zima la kusajiliwa kutoka timu moja kwenda timu nyingine, mchezaji ambaye amekuwa akitoka huru, yani mchezaji ambaye ana mauzo kwa namna moja au nyingine. Pia ni mchezaji ambaye kwa historia yake ya kuuzwa au transfer kama unavyoiona hapo, ni taarifa ambazo kwa namna moja nyingine zinaonyesha ni mchezaji ambaye anakuwa akitoka kwa mkopo zaidi. Sasa tunajua Simba Sport Club kwamba atakuwa amekuja kwa mkopo au amekuja kwa keshi, kwa maana hata Simba Sport Club hawajaweka wazi dau ambalo wameweza kumchukua BABACAR SARR, kwa maana kwa namna moja nyingine ni alikuwa ni mchezaji huru akiwa hana timu kwa kipindi anasajiliwa kuja Simba Sport Club. Sasa taarifa nyingine nakusogezea ni kuhusiana na watu ambao kwa namna moja nyingine wa karibu yake au naweza kusema familia ya BABACAR SARR ni familia ya wanamichezo, yani ni watu wa mpira. Familia yake yote kwa namna moja nyingine ni watu ambao ni wachezaji wa mpira. Sasa mdogo wake au kaka yake BABACAR SARR anaitwa Lamine Sarr, anachezea timu ya US Gorée Foot. BABACAR SARR kazini yake, ndugu yake, binamu yake anaitwa Pape Matar Sarr, anachezea timu ya Tottenham Hotspur. BABACAR SARR binamu yake mwingine anajulikana kwa jina la Sidi Sarr, mpaka hivi sasa ana klabu. BABACAR SARR binamu yake mwingine anajulikana kwa jina la Papa Sambou Sarr, anachezea timu ya Porto Santi LPDO MP. Sasa hiyo ndo rekodi au taarifa kuhusiana na BABACAR SARR ambaye amesajiliwa hivi karibuni katika timu ya Simba Sport Club akiwa ni ingizo la pili baada ya kijana kutoka pale Zanzibar JKU. Sasa ni BABACAR SARR ni mchezaji wa pili kusajiliwa na timu ya Simba Sport Club akiwa anakwenda kuimarisha nafasi ya kiungo mkabaji pale Simba Sport Club, ambapo atakwenda kuungana na viungo wengine pale Simba Sport kama wakina Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin pamoja na kina Abdalla Hamis, wote watakwenda kutoa nafasi au huduma ya kiungo katika timu ya Simba Sport Club ili kuifanikisha timu hiyo kufika hatua za juu zaidi katika Mpira barani Afrika na hata Tanzania moja kwa moja. Sasa utakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale endapo utasubscribe pamoja na kulike pia. Sasa kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tutakusogezea taarifa zote za usajili kwa dirisha ishafunguliwa na kila timu hivi sasa inaonyesha wachezaji ambao wameshawatwaa au wamefanikiwa kunyaka saini zao. Taarifa zote tutakusogezea hapa katika MCHEZO HD. Tunasema mchezo na uchezwe.